Utambulisho ama ni kama future ambayo imenifanya mpaka sasa hivi nimekuwa mwanamuziki.
Tucheze mangaka, bezi mechikocha eh. Yale yote ulonambia kweli nimeyafikiria, na jukumu ni lako pia, kabla sija kukubalia.
Nipaeli Mtana, ninaishi Kawe, ni mtoto wa pili katika familia yetu. Na nimemaliza form 4 Jangwani, na baada ya kumaliza form 4 niliweza kujiunga na mziki na katika shule inaitwa Turnaround Music Academy.
Uze kwetu karibu nyumbani, uze kwetu mpenzi, uze kwetu karibu nyumbani, uze kwetu mpenzi.
Kwa kweli nina furaha sana kuwa mahali hapa kuwa mwanamuziki, lakini haikuwa rahisi. Mimi nilizaliwa nikiwa mzima kabisa, cha kwanza, lakini matatizo yalikuja kupatikana baadaye, na baba yangu wakati nazaliwa alikuwa hayupo. Kwa hiyo aliposikia kwamba kuna mtoto wa kike amezaliwa, alinunua kinanda hichi hapa kidogo kama zawadi yangu. Kwa hiyo hii ni kama utambulisho ama ni kama future ambayo imenifanya mpaka sasa hivi nimekuwa mwanamuziki na ninaweza kupiga katika bendi mbalimbali. Mabadiliko ambayo nimeyaleta katika jamii, cha kwanza nakumbuka wakati nafanya mtihani wangu wa kwanza kabisa kwenye mziki, nilienda nikapiga, ni mzungu anasimamia, maana ilikuwa ni shule ya academic. Kwa hiyo ni mzungu alitoka London akaja kusimamia. Kwa hiyo nilivyoingia pale nikafanya mtihani nikamaliza, yani yule mzungu alilia kabisa, yani alishangaa inawezekanaje kwamba mtu mwenye ulemavu tena Tanzania na ni mtoto wa kike amewezaje kupiga kinanda kwa kiasi kile. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni jambo ambalo lilileta mabadiliko. Pili, mabadiliko mengine ni katika kujiunga katika bendi. Wasichana wengi hata akiwa mzima bado anakuwa na hofu ya kujiunga na kupiga kinanda. Kwa hiyo lakini mimi nimeweza na ni pekee katika bendi yetu ya Bahati Female Band mwanamke anayepiga kinanda na mwanzilishi pia wa bendi.
Kuniuliza huyu ni nani? Siku kama ni mume wangu, ila nalinda pendo langu.
Wangu kwa serikali ni kwamba watu waangalie kwa jicho la tatu watu wenye ulemavu, kwa sababu wapo ambao wanaweza, tupo ambao tunaweza. Kwa mfano mimi nimeamua kutoa dis kwenye neno disability, kwa hiyo nimebaki na ability tu. Kwa hiyo wanatakiwa wajue hilo na watusapoti, yani tunaomba sana watusapoti, watuite sehemu mbalimbali kwenye matamasha, tuwe viongozi, tuweze kupiga. Kama mimi ni mwanamuziki niweze kuingia hata Ikulu kupiga mziki wangu hivyo. Yani shauri kwamba wasikate tamaa, kila sehemu wanaweza, sana sana watu wenye ulemavu. Kama unahisi una kipaji cha kuimba, unatamani kupiga mziki, unaweza ukafanya, kwa sababu kama mikono inafanya kazi, hata kama miguu haifanyi kazi, unaweza ukapiga na watu wote wakashangaa kama mimi ninavyofanya. Matarajio yangu ni kuwa mwalimu wa mziki na kumiliki vifaa vya mziki. Pia mimi natengeneza urembo kama vile cheni, hereni, hizi culture za mikononi, vikuku. Pia unaweza kunipata kwenye Instagram natumia Nipa Accessories au Nipa the Pianist.